Dadangu samani, nimepita pita huko mbele nimeelekezwa hapa kuna nyumba. Sasa hizi kwanza maana nimekuja na moto.
Sasa hizi sijaziandika. Niambie shida yako bwana, mimi nilikuwa na kazi zangu ndani kwa nimekuja kusikiliza tu hapa mara moja.
Samani, nilikuwa naulizia, nimeambiwa hapa kuna nyumba.
Ah, chumba ndio kipo hapa. Kuna mpangaji amehama tu juzi kati hapo. Yaani imekuwa uzuri kwa sababu hapa kuna mpangaji hapa alikuwa na mashauzi huyo. Mimi unajua hapa kwenye nyumba hii mimi ndo kishanshuda. Mwenye nyumba ameniachia kila kitu mimi, maagizo yote hapa. Chumba hapo kipo. Kwa hiyo mpangaji alikuwa anakaa hapo alikuwa na mdomo sana. Nikamfanyia ufitinisho kwa mwenye nyumba. Ametolewa vitu vyake, kwa hiyo chumba iko kipo wazi. Kama ulikuwa unataka chumba, chumba iko kipo wazi kabisa.
Subiri kwanza. Umesema umemfanyia ufitinishi, yaani wewe ndio umemfanya hadi akaondoka.
Yaani mimi udugu wangu nina kiroho cha kozopata. Alafu pia huyu jirani alikuwa anaishi hapo alikuwa na mdomo sana, eh? Muda mwingine nikimwambia fanya hivi afanye hivi, wakati mimi hapa baba mwenye nyumba ndo kaniachia kila kitu. Yaani mimi nikishanshuda kwenye nyumba hii.
Haya basi sawa, naomba nije jioni nije nilipie.
Basi sasa ukija jioni ile utakutana na baba mwenye nyumba. Yaani ukishaondoka baba, mimi nampigia simu mwenye nyumba aje hapo. Ukija jioni ile unakuja kulipa maokoto yako na mkataba wako unapewa. Wewe jioni ile njoo na vitu vyako kabisa hapa.
Na sasa ila nitakuja kulipa miezi mitatu tu kwanza.
Yaani na manyepe manyepe hapa baba mwenye nyumba, ila hapa naanza kuchukua miezi 6. Baada ya miezi 6 ukishalipa miezi 6, hiyo miezi inayofuata hiyo unalipa miezi yako mitatu mitatu miwili. Ana manyepe manyepe baba mwenye nyumba.
Basi hata usijali kwa vile ndo nina shida tena. Si unajua nyumba mjini hapa zilivyokuwa za tabu. Nitalipia tu hiyo miezi 6, alafu miezi mingine tutaendelea hivyo hivyo.
Haina manyepe manyepe, jirani mpya, karibu sana.
Haya, asante.
Chumba hiki kikubwa kina hewa safi kabisa. Yaani wewe ukija unafanya tu kuhamia.
Haya, asante.
Chumba kikubwa kina hewa nzuri kabisa.
Haya. Haya, asante.
Haya, mpangaji mpya, karibu sana.
Haya.
Haya. Huyu bwana anaonekana kama ana mashauza. Si akaja kuiba waume za watu hapa mtaani. Akaja kuwaeka nginja nginja. Mpangaji mpya. Jirani. Jirani mpya. Toka njoo toka. Ah! Yaani udugu wangu bwana, hata nimekuona. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu na damu. Na udugu wangu hapa anaitwa Mariam Kujela anapokuambia kafumaniwa. Yaani wewe Mariam Kujela ni kiboko kuiba waume za watu. Basi nakwambia hapo jana usiku hapo kusikia kelele. Ndiye ndio alikuwa fumanizi lake hilo. Amepigwa nakwambia, kapigwa pigika kisawasawa nakwambia, watu wote hapo wanashangilia.
Dada, mmeza mate kwanza basi. Eh? Maki kwanza umekuja kiki kiki kiki.
Subiri sasa nimalize, nakwambia umempiga mpaka umemvua nguo uchi uchi, nakwambia. Basi hapo mtaani kote hapa habari ndio hizo tu zimesambaa. Mariam Kujela kafumaniwa na mume wa mtu, Mariam Kujela kafumaniwa na mume wa mtu. Yaani raha mimi nakwambia pa, yani najisikia raha uchungu msibani.
Mpunga sese, umemaliza? Kwa umetoka mkuku mkuku unaanza univunjia mlango wa watu. Yote tu ni umbea. Au ukiniangalia mimi na umbea huo wapi na wapi yani?
Basi Mariam Kujela nakwambia, ukiachana na huyo nani walomfumania juzi, kuna mtu anaitwa nani, Mama Eli. Mama Eli mume wake mwanajeshi. Basi alikuwa anatembea naye yule Mama Eli, naye sio kajua jana kama alikuwa anatembea na mume wake, alikuwa hajui. Basi Mama Eli naye kichaa kilimpanda, nakwambia. Piga Mariam Kujela pale, piga. Hapo kwa ndugu wangu mimi nilifurahi hatari kwa sababu Mariam Kujela mtu wa kujishaua sana, mtu wa kujikweza. Akija hapa ananitabia eti sijui nimenunuliwa na bwana wangu sijui kitu gani. Kumbe waume za watu.
Umemaliza?
Sijamaliza ubuyu wa moto hivi nakwambia, jambo lipo hivi, jambo lipo wima.
Dada bana bwana, maana nimekuvumilia sana. Ka? Dada unaongea umalizi maneno punga sese. Wewe mbona mbea mbea hivyo? Wewe mambo yako yanakuhusu nini? Na akigombana wewe inakuhusu nini? Akifumania inakuhusu nini? Wewe mwenyewe kwanza nimehamia hapa mtaani nasikia skendo skendo na mabwana za watu. Alafu saizi oh Mariam Kujela, si nyinyi nyinyi. Meza mate.
Diadia, kwanza wewe kwa nini unifuatilie? Eh? Ukae taka moja moja kabisa, fanya yanakuhusu asiokuhusu achia yanayohusu. Alafu wewe mpangaji mpya wewe tangu wamie hapa nakuona sana.
Usinifokee dada, usinifokee.
Unajitia mapana kabati miguu ya stuli. Unaifanya utaki kupata umbea, nikija kupa habari za umbea, unifanya sitaki umbea, sio na nani. Kama ungetaka uzungu ungeenda kupanga Masaki hapa. Unashusha brand ya hii nyumba hapa, umbea kwenda mwanzo mwisho. Nakwambia hapa kama hutaki kusikiza umbea wangu basi ama.
Bwana sitaki leo ndio nishakwambia umbea wako sitaki. Mwangalie umekauka kama chapati ilokosa mafuta, umbea sitaki. Haya nihusu, sitaki kusikia chochote. Wewe fanya mambo yako. Afu koma. Kuja kunigongea nimepumzika, hujui nimepumzika na nani, hujui nimeamka vipi, hujui nimelala vipi, sitaki.
Yaani
Hujui leo mashetani yangu yameamkia wapi, yalilalia wapi, sitaki.
sasa kama una mashetani mimi naambia mashetani mimi nikusaidie, ni mimi mganga. Alafu nikwambie tu kaa utambue kaa ufahamu. Mimi wa baba wa reli unakwambia wa baba wa reli train inapita. Yaani pambe tu na nakwambia mimi na shida kuwa na nyama ni nani? Eh? Hapo unavyoniona na madanga Dubai, Dubenga, Na madanga Marekani. Na wewe babangu, wewe unayo. Wewe unakota okota bwana zako wa mtaani hapa, eh? Utaona kujifananisha mimi msapuzo bin msapuzo wewe? Eh?
Nimeingia.
Nakwambia kama hutaki Uswahili basi ukapange huko Masaki. Ila kama ndio nakwambia hivyo, kaa utambua kwa ufahamu hapa Uswahili mwanzo mwenga.
Dada nenda.
Bali ndio hiyo. Wewe unajifanya mzungu, kama mzungu wewe ungeenda kupanga Masaki huko. Wenzako huko huko mpaka Masaki kwenye makoto yao wazungu. Itakuwa wewe ukati ile mtula. Bwana girl. Wa kuigiza uzungu girl. Hebu ingia ndani bwana, kakojua ulale. Ingia ndani, wewe unajifanya mzungu sana, ingia ndani basi. Lo, unajishaua ifanya mzungu wewe. Unaona uzungu gani wewe na kubeba rangi tu hiyo? Rangi yako losheni hiyo.
Mpumbavu wewe. Na next time ukija hapa nitakumwagia maji ya moto mbwa wewe. Kimekalia umbea tu.
Mahidiha, Mahidiha, subiri kwanza. Maana unajifanya una haraka kama kibelenge. Sasa basi, hii kwenye hii nyumba tangu amie wewe, kwanza nikwambie, ukao tambua ukao fahamu. Hakuna kijakazi kelula wako hapa, wala hakuna msukule wako ambaye anakufanyia kazi. Nisikilize kwa makini. Hii nyumba ina sheria na itifaki zake. Kuna kufanya usafi hapa, kufagia. Tangu amie kwenye nyumba hii hujawahi kushika fagio mama. Hujawahi kushika fagio kufagia, wala hujawahi kwenda chooni kule kwenda kuleki. Sasa basi, hii nyumba ina sheria za kufagia hapa kama nilivyokuambia. Kabla hujaenda kwenye safari yako, rudi pale, chukua fagio, fagia.
Kumbe hilo tu. Mbona kilikuwa kitendo cha kuniambia tu taratibu tukaelewana dia wangu. Sikiza nikwambie. Mimi hizi kazi hizi za kufagia fagia, sio kufanya usafi chooni, sio vitu vyangu. Yaani kwa hapo kiukweli itakuwa changamoto. Yaani hizo kazi mimi siwezi kabisa. Yaani hapa cha kufanya labda niwe nakupa vi 500 500, vibukubuku hivyo vya juisi. Wewe unanifanyia wewe, lakini kusema mimi kufanya sio vitu vyangu kwa kweli.
Nyosonyo kiganjani uenei, jeuri yatoka wapi eh? Hivi wewe ukijiangalia kuanzia juu mpaka chini, wewe unaweza kunilipa mimi? Una hela gani ya kunilipa? Una maokoto gani wewe? Unanichukulia kibeta beta eh? Unanichukulia kibeta beta. Sasa nakwambiaje, mimi sitaki maokoto yako, nachotaka ufanye usafi hapa. Sasa kama wewe unajifanya mnazo, mimi nitakuchezea ngoma utakazo. Kachukue fagio ufagie, sitaki maokoto yako dada.
Hapa nilipo sasa hivi naandanganywa kazini. Nitakuwa nakuletea vijibaiti baiti hivyo vitu vizuri vizuri. Si unajua mimi sifanyi kazi za uswazi uswazi. Yaani mimi sehemu nafanya kazi, vitu hivyo ni vitu vidogo kwangu. Kwa hiyo wewe nifanyie tu, nitakuwa nakutoa.
Mahidiha, mimi nikwambia sitaki maokoto yako. Chukua fagio kafagie pale. Usiletee kabisa mambo meusi. Nimekwambia nataka maokoto. Hivi kodi unanilipia wewe mpaka useme unipe hela kufanya usafi hapa?
Bwana Maana naona sana kubembeleza na kuongelesha kistaarabu unanijia juu kama moto wa kifuu. Tuliza mtori, nyama ziko chini babu. Unanielewa? Na kubembeleza nikupe hivyo vichenchi chenchi ambapo unahangaika kila siku dukani kukopa vikusaidie, unaniletea jeuri. Sasa sikia, usafi sifanyi, choo sideki. Yaani unavyoniona usafi ndio kufanya usafi ndani kwangu, nimemaliza.
Kwa taarifa yako, wewe unajifanya hamnazo. Mimi nitakuchezea ngoma utakazo. Hapa utafagia. Mimi nazungumza hapa kama kishanshuda wa hii nyumba. Utafagia hapa utake usitake. Na kama huwezi, chukua takataka zako mama, fanya kuhama. Mahidiha, hapa utafagia. Kama ulizoea ni huko huko. Kama ulizoea ni huko huko.
Wewe usinipigie kelele.
Ndio nakwambia hivyo.
Wewe mwenyewe mpangaji vile vile kama mimi unitishii, yani unishtui kwa chochote na popote siendi. Na usafi ndio nishakwambia sifanyi na huwezi kunifanya lolote. Na ndo naondoka hivi kama ifuatavyo. Na nikuone unaleta kwa choo zako hapo mlangoni kwangu kunigongea kama sijakuitekeleza mwizi au sijakumwagia maji ya moto. Alafu mimi sibishani na vimbao mbao waga. Muangalie unavyotoka, nenda bwana huko.
Bwana usinishike bwana, utafagia hapa nakwambia. Wewe nakwambiaje?
Wewe.
Wewe kama unajifanya zipe zipe, uo zipe zipe umepata ukubwani. Mimi nimezaliwa nao.
Na wewe kama unajifanyia chizi, mimi nitaenda, ndo naenda.
Utafagia jaja. Ndio utafagia nakwambia. Hapo utafagia. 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 Mimi ndo kishanshuda ya nyumba nakwambia. Na nampigia mwenye nyumba, namwambia taarifa zote. Mshenzi mshenzinyo wewe. Utakufagia wewe kama nani? Eh? Muone vile. Shepu shepu ovyo kama mkungu wa ndizi. Nakwambia utafagia. Cha uchafu go. Bwana go. Bwana kampigie mwenye nyumba.
Hivi nyie mna akili vizuri nyie? Eh? Kidawa ni mtu mzima, Punguzesi ni mtu mzima. Mnaishi katika nyumba moja ambao nyie ni majirani ambao wewe ukianguka huyu akusaidie.
Mjumbe kwanza ukaita kwa moja moja kabisa, subiri kwanza mjumbe.
Maongee mjumbe kwanza, ongee mjumbe kwanza.
Ndio subiri kwanza mjumbe nimsaishe.
Umeona mjumbe nilokuwa nakwambia mimi, umeona nilokuwa nayasema?
Mjumbe, kama tungekuwa tuna akili timamu au kama mimi ningekuwa sina akili timamu usingeniita hapa.
Alafu ngoja.
Unajua kabisa nina akili timamu ndio maana umeniita hapa.
Subiri mjumbe.
Rekebisha kauli yako. Mimi huyu akidondoka simuokoti. Tena nampondea na jiwe juu.
Nisikizeni.
Ana shida kukokota nani? Mimi mwenyewe sina hata shida na wewe. Yaani sio shida zangu, nisiwe hata mshipa kalio.
Punga sese nisikilize, unajua mimi ni serikali, unaelewa? Kwa hiyo mnapoongea mnabishana na serikali. Naweza kufanya kitu chochote nikawapotezeni. Unaelewa? Nimewaleta hapa ili tulikizane kiustaarabu. Sitaki kutumia sheria. Sitaki kutumia sheria maana kila nyamaza kidawa.
Mjumbe, mjumbe, ngoja mjumbe, mjumbe udada ana midomo sana.
Eh, pia nimsikize mjumbe basi.
Siongee na wewe, naongea na mjumbe.
Jamani
Siongee na hapo, usiingilie.
Na mimi naongea na kizibo, kaa pembeni.
jamani nini kwani nyie hapa tulieni basi.
Siongee na wewe.
Hem tulieni, mnachanganya akili. Ndachukua ndo nawapeleke ndani.
Mjumbe, nitakuletea dagaa.
Mjumbe umeona, umeona, umeona yeye ndo kaanza, umeona?
Mtapelekeni mnachanganya akili. Nitachukua wewe Kidawa, Punga sasa nitaachia ndani. Huo mtau toka wewe umehamia na wewe mmekaa nyumba moja ni makelele tu. Ni kama sokoni. Shida nini kwani?
Mjumbe huyu hapa ndo shida. Dada ni mbea, sijawahi kuona mjumbe toka siku ya kwanza nimehamia. Analeta umbea, sijui Mariam Kujele, sijui kafanya hiki, sijui Mwajuma nani, sijui kafanya. Sasa mjumbe ananihusu nini? Mimi nimehamia kwenye nyumba. Mimi mambo ya Kiswahili hayo siyawezi. Tatizo huyu ni mbea na mdomo wake ndio unaomponza mjumbe. Kitu kidogo anafanya kikubwa. Yaani yeye vitu vidogo anapenda kuvikuza na ndio ugomvi wetu mkubwa. Alafu mchonganishi sana udada. Yaani vidada vya mbaba vinakuwaga na midomo.
Sawa sawa sawa, nimekuelewa.
We, nikome kidogo kidogo hadi uzoee.
Sawa.
Tena siongee na wewe, naongea na mjumbe, siongee na wewe.
Mjumbe. Na mimi naongea na pele kizibo, kaa pembeni.
Basi sawa, tunaongea kwa point by point, point by point. Sema shida nini ambayo mnapigizana makelele kama sokoni?
Naongea na mbwa, siongee na mwenye mbwa.
Mjumbe, nisikilize kwa makini. Huyu dada tangu awe kwenye ile nyumba anajifanyia na mashauzi nakwambia, anajifanyia maisha kayapatia, ana maokoto yeye, anajifanyia yeye sio Mswahili nakwambia, nikimletea umbea anajifanyia yeye umbea hautaki. Mimi napenda umbea kuliko kula. Alafu kitu kingine, akiamua kufungua sabufa lake, hilo sabufa kwanza, sabufa lenyewe linakoloma kama kibabu cha kizungu. Sabufa lina sabufa mikelele chekwa chekwa. Sabufa lenyewe sijui bovu, maskini ya Mungu, anajifanya na maokoto. Sasa kama ningeona maokoto singeenda kununua sabufa.
Bora langu bovu lakini linatoa sauti, la kwako, la kwako, la kwako.
Nyamaza. Unajua mimi nitafanya maamuzi magumu. Wapeleke ndani.
Nisikilize mjumbe, nisikilize mjumbe. Kitu kingine anachonikera, anachonikotoa nafsi yangu, anachonikereketa kabisa nafsi yangu. Akifungulia sabufa lake kuanzia mulile hadi jioni ile anapiga nyimbo za kizungu tu. Wakati mwenye pale nishazoea taarabu, nilindime pale, nichachuke mtaani pale nichafulie. Anaweka mijimbo yake ya kizungu wewe. Yeye kanipeleka shule au mimi?
Alitumwa alikimbia umande huyu mjumbe, alikimbia umande.
Unaua brand ya ile nyumba. Pale mimi mwenyewe nishaanza kusikiza taarabu kuanzia mulile hadi jioni ile.
Sawa, sawa. Mimi nataka niamue kesi. Kuanzia dakika hii naamua kesi hii. Punga sese, fanya maisha yako kama taarabu, weka kwenye nyumba yako. Wewe Kidawa. Kama hiyo nyimbo zako za kizungu sijui za nini za Ulaya, sijui za Ulaya, piga katika chumba chako. Wewe unalipa kodi mwenyewe, wewe unalipa kodi mwenyewe.
Kama kanikuta pale mjumbe, aache kupiga nyimbo zake za kizungu. Mimi pale ndo kishanshuda ile nyumba. Aache kuweka nyimbo zake za kizungu.
Sasa unapangaje
Aweke taarabu.
Ah, mpangia afu mjumbe mwambie sio mwenye nyumba.
Mimi mpangaji wa miaka mingi pale.
Yaani kama vile yeye ndo amempangisha.
Aweke taarabu, asiweke nyimbo zake za kizungu.
Sasa mimi naamua kama mjumbe.
Anaua brand ya ile nyumba mjumbe.
Sawa sawa, mimi naamua kama mjumbe. Naamua kama nani? Kama mjumbe.
Wenzio wakati wanaenda shule wanaenda kwenye mashamba yetu kuchimba miogo na kuiba ndizi.
Mimi nataka niamue.
Sasa ulinipeleka shule,
Nyo.
Nataka nyamazeni ba.
ulinilipiaga. Ndio nishasema mjumbe, na nikisema nimesema. Huyo kama anataka kukaa pale, awe anaweka nyimbo za kizungu.
Umeona siweki naweki.
Aweke taarabu. Aweke taarabu.
Mjumbe, mjumbe, mjumbe,
Ndio nakwambia hivyo.
Nakwambiaje?
mjumbe. Wewe. Mjumbe unamwona? Mjumbe unamwona Punga Sese? Mimi nikikwambia mjumbe Punga Sese mkorofi unielewe, umeona? Alafu siku tutakuja kubadilishana majengo ya serikali. Ah, tuko hapa.
Na mimi hapa natoka hapa naenda kuchukua rabi, na kuchukua rabi.
Ah, sitomwacha.
Kidawa na Punga Sese. Nyewe mtani kwangu nimewashinda. Nenda kwenu.
Ngoja mjumbe, ngoja. Au mwi kweli huyu?
Mimi sijui mtani kwangu.
Maana wanakuwaga wagonjwa hawa, anatafuta pa kufia anipe kesi.
Bwana mimi sitaki. Wewe nienda nishamwa kesi na nakuchukua rabi kwa makelele yenu mtani kwangu nimeachoka. Wananchi wangu wanalalamika. Nimemaliza. Songee tena.
Alafu mjumbe ninavyokuona sio bure. Wewe unatoka na Punga Sese wewe. Bidada ana madanga kama yote. Si ajabu hata mjumbe kashapita na wewe. Ovyo kwenda mwana kwenda na wewe. Hizi takataka atakuwa ameweka nani jamani? Huyu atakuwa Punga Sese. Bila shaka huyu ni Punga Sese. Hakuna mwingine anaweza kunifanyia upumbavu kama huu. Mimi Punga Sese lakini ananitafuta nini jamani? Jamani, si tumetoka kwa mjumbe muda si mrefu. Eh? Kwa nini lakini ananitafuta? Au anatafuta pa kufia? Afu atakuwa mgonjwa huyu. Punga Sese Ni mgonjwa, anatafuta pa kufia. Anatafuta nimpige anifie hapo, aje anipe kesi niwekwe ndani, mtoto watu bado mdogo, nipelekwe jela mimi saa hizi. Sasa hiki ni nini jamani kweli? Eh? Afu akienda kwa mjumbe ndo kwanza kuongea kwamba mimi ndo mgomvi jamani. Sese. Punga Sese!
Jamani, alafu unapolitaja hilo jina, taja hilo jina kwa bashasha zote, unasemaje?
Hivi Punga Sese unanitafuta nini haswa? Unataka kujua ubini wangu, unataka kujua upande wangu wa pili, au unakitaka haswa kutoka kwangu nini? Hem, niambie tu.
Umeipata presha shamba, umekipata kibudu cha mlamba moto. Nilikuwa nakwambia fanya usafi hapa, deki choo, fagia uwanja, eti umejifanya wewe mpana kala lango la Muhimbili, umetoka hapa nginja nginja kwa mjumbe, umeenda kumwambia tena sijui mimi nakufanyia ukorofi sijui. Sasa uliofikiri ukienda kumwambia mjumbe ndio utanipoza. Yaani ndio kwanza umezidi kuniamsha venye leo uliadia. Nime taka taka.
Punga Sese nini? Hiki nini? Hiki nini jamani kweli?
Wewe si chafuchafunge ndio nimekukomesha.
Jamani kweli.
Sasa kama unataka kufagia uchafunge wako, nimekuja kwa hapo mimi uchafunge wako mlangoni kwako.
Kitu gani hicho Punga Sese?
Wewe sijui kufagia.
We mchawi nini? Maana huu ushirikina. Huu si uchawi, ukisikia uchawi wenyewe ndio huu hapa.
Sasa wewe ulikuwa unajua kama mimi mchawi. Mimi tena mimi nakwambia bwana, hodari kwa jambia shuzi la kungwe pa mtaani. Wewe ni mchafu. Wewe kawaka wewe mchafunge unataka kufagia, nimekukomesha na kuja kwa uchafu wako hapo tuone sasa utafagia au utafagia.
Alafu mimi ndo maana nilimwambia mjumbe wewe ni mgonjwa. Yaani unatafuta pa kufia. Yaani unatafuta uje ufie kwangu mimi niwekwe ndani mtoto wa watu jinsi ulivyokauka. Huna nyama, hujulikani mbele wala nyuma wapi dada. Unataka uje unifie mimi, si ndio?
Nikauka mimi mshikaki, nikauka mimi chips yai, chips zege.
Mimi tunakuelekea sasa kwa mjumbe.
Hebu wewe usinichukulie kibeta beta. Nimekukomesha. Sheria za hii nyumba na itifaki za hii nyumba, kama umekaa basi fanya usafi. Fagia, deki choki, unaofanya vitu vyote vifanyike.
Sasa we mpumbavu leo nitakufurahisha. Uwezi, yaani ukinishinda kwa mdomo, sio kote utanishinda.
Ngoja kidagaa. Subiri, subiri, utatoa roho, subiri.